Dodoma chaguo letu, Dodoma yetu ile yetu wenyewe wa Tanzania. Jamani, Dodoma eh, uzuri wake wa asili.
Kipindi hiki cha Safari ya Dodoma kinaletwa kwenu na TRA na Watumishi Housing Company.
Mtanzania, kilichobaki ni kuunga mkono kauli hii.
Watanzania tujifunze kulipa kodi. Ukienda hotelini omba risiti, ukienda dukani omba risiti, chochote utakachokwenda kununua omba risiti.
Dai risiti halali ya EFD machine yenye taarifa sahihi kulingana na bidhaa au huduma uliyopata. Na wewe mfanyabiashara, hakikisha unatoa risiti halali ya EFD machine yenye taarifa sahihi kulingana na bidhaa au huduma uliyouza. Kumbuka, kutotoa au kutodai risiti ni dhuluma kwa nchi yako. Ona aibu. Ukiuza, toa risiti, na ukinunua, dai risiti. Kwa maelezo zaidi piga simu ya bure 0800 750 075 au 0800 780 078. TRA, pamoja tunajenga taifa letu.
Umechoka tabu na kero za kupanga? Tumesikia kilio chako. Watumishi Housing Company unakuletea makazi bora na ya kisasa Bunju B Housing Estate, kilomita 2 tu kutoka barabara kuu ya Bagamoyo katika eneo la Bunju. Jumla ya nyumba za kisasa 72 zenye vyumba viwili hadi vitatu vya kulala, huku zikiwa na vitu vyote vya muhimu kama vile sebule kubwa, sehemu ya kulia chakula, jiko, store, chumba cha kujitegemea yani master bedroom na eneo la kuegesha magari, zikiwa zimezungukwa na huduma zote za kijamii karibu. Mtumishi, miliki nyumba yako leo kwa kulipa kidogo kidogo kwa mkopo nafuu wa muda mrefu hadi miaka 25. Kupata nyumba, chukua fomu katika ofisi za Watumishi Housing Company zilizopo jengo la Golden Jubilee Tower, ghorofa ya 4. Watumishi Housing Company, dhamana ya uwekezaji katika nyumba.
Mimi ni Marine Hassan Marine, na wakati huu nimesimama katika moja ya eneo ambalo linajenga taswira kubwa kabisa ya afya Tanzania, Afrika Mashariki na kusini ya nchi za jangwa la Sahara. Hapa ni hospitali ya Benjamin Mkapa, moja kati ya kituo ambacho kinatajwa kuwa ni shabaha kubwa kabisa ya mabadiliko ya sekta ya afya katika bara la Afrika. Juu ya hospitali hii kuna uwanja wa ndege ambao utakuwa inatua helikopta za wagonjwa pindi wakiwa wanawasili hapa. Ni nini serikali ya Tanzania imefanya katika wakati huu ambapo awamu ya pili ya serikali kuhamia Dodoma ndiyo inatekelezwa, ikiwa wafanyakazi 3,000, kundi la wafanyakazi 3,000 limeanza kuhamia hapa Dodoma ikiwa ni awamu ya pili? Ni kufunga vifaa vipya na vya kisasa na vyenye uwezo mkubwa katika sekta ya afya. Fuatana nami, nitakuonesha hatua kwa hatua juu ya kufunga kwa mitambo hiyo.
Dodoma fahari yetu, Dodoma chaguo letu, Dodoma yetu ile yetu wenyewe.
Nimesimama kwenye mtambo ambao unaitwa Cath Lab. Huu ni mtambo ambao umefungwa karibu siku 90 tu zilizopita hapa katika hospitali ya Benjamin Mkapa. Labda ni kusema kwamba inadhihirisha dhahiri kwamba hali halisi ya serikali ya awamu ya tano katika kuona kwamba hospitali hii ya Benjamin Mkapa iliyokuwepo hapa makao makuu Dodoma inakuwa ni shabaha halisi ya afya chini ya jangwa la Sahara. Kwa hivyo nitakuonesha hatua kwa hatua mitambo ya kisasa kabisa yenye kudumu na kuenzi afya yako wewe Mtanzania. Nakutana na Dr. Meda hapa ambaye atatueleza kuhusu mtambo wenyewe. Dr. Meda, habari ya kwako? Hebu kwa Watanzania wanasubiri kuona hazina hii ya afya.
Salama
Karibu sana.
Asante. Mi naitwa Meda.
Karibu sana Dr., tueleze huu mtambo.
Shukran.
Naam.
Huu mtambo unaitwa Cath Lab au Catheterization Laboratory, ambao kwa Kiswahili chake labda tuseme ni mtambo wa kuzibua mishipa ya kwenye moyo. Lakini pia ni mtambo ambao unaweza kutumika kutibu magonjwa kama ya watoto, matundu, unaweza kuziba matundu kwenye mioyo ya watoto waliozaliwa au watu wazima waliozaliwa na matundu bila kupasua moyo.
Kwa hiyo kimsingi
Karibu tuone, watembezi wa Tanzania waone.
Kwa hiyo kimsingi hii ni mashine inatumia mionzi kama x-ray ili kuweza kuona kwenye moyo na kufanya matibabu ukiwa moja kwa moja unatizama katika hizo screen. Kwa hiyo Ambazo screen ni hizo hapo.
Ambazo screen ni hizi.
Na kule tuna sehemu ambayo ni control room ambayo watu wanakuwa kule na kioo kikubwa tu kinazuia mionzi. Kwa hiyo hii ni mashine inatoa mionzi ya x-ray. Kwa hiyo mgonjwa ukiwa na shida hiyo ya moyo, labda mshtuko wa moyo ambao sisi tunaita heart attack kwa kizungu, basi mgonjwa anaingizwa hapa and then tunaweza kupitia kwenye mishipa mikubwa kama kwenye mguu mshipa mkubwa au kwenye mkono, tukaenda moja kwa moja kwa kutumia mirija tukaweza kuiona mishipa mikubwa inayoulisha moyo au tunaita coronary arteries, na kuweza kufanya aidha uchunguzi kuona kama imeziba au kufanya tiba kwenye hiyo mishipa kwa sababu ya kutumia hii mionzi hapa, na tutakuwa tunaona moja kwa moja kwenye kupitia screen pale.
Kupitia kwenye screen. Ni moja kati ya habari njema kabisa wakati kundi la wafanyakazi 3,000 ikiwa awamu ya pili ya serikali kuhamia Dodoma linatarajiwa hapa, na bila shaka hawa wanakuja na familia zao, wanakuja na watoto na kadhalika. Kwa hiyo ni nafasi ya kufika katika hospitali hii ya Benjamin Mkapa ambayo kwa mukhtasari huu inaonekana vifaa tiba vya kisasa kabisa vimefungwa hapa kwa ajili tu ya serikali kuhamia Dodoma, lakini kwa ajili ya kuifanya hospitali hii kuwa ni kituo kikubwa kabisa cha afya hapa nchini Tanzania. Endelea kufuatana Safari ya Dodoma, na kwa wakati huu tunapitisha matangazo haya tukiwa katika moja ya hospitali ambayo ni kituo kikubwa kabisa cha shabaha ya afya kusini ya jangwa la Sahara, na hii imewezeshwa na serikali ya Tanzania, hospitali ya Benjamin Mkapa iliyokuwepo hapa Dodoma.
Whoa, whoa, yeah. Ay, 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 woo. Ay, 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 woo. Whoa, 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 whoa. Jamani Dodoma.
Nimeegemea mtambo wa MRI. Hiki ni kipimo muhimu kabisa kwa Watanzania wengi kabisa na hata katika sekta ya afya hapa nchini. Wakati mmoja akizungumza katika moja ya hadhara za sekta ya afya hapa Tanzania, waziri anayehudumu katika wizara hiyo, Madam Ummy Mwalimu, anasema mitambo kama hii iko njiani kufungwa hapa hospitali kuu ya Benjamin Mkapa Dodoma. Ahadi ni deni, na ametembea katika maneno yake. Tumeona kwamba mitambo hii imefungwa na iko tayari kuwahudumia Watanzania. Mathalan, kwa hapa Dodoma tu tunaarifiwa kwamba wastani wa wagonjwa watano kwa siku hufika kufanya kipimo hiki hapa katika hospitali kuu ya Benjamin Mkapa Dodoma. Na nakutana na Dr. Humphrey. Na Dr. Humphrey, hebu karibu tueleze kuhusu uzito wa mtambo wenyewe kwanza na mlivyofanikiwa kuikabili sekta ya afya kwa urahisi kwa kipimo hiki.
Huu mtambo wa MRI ni mtambo ambao ni wa muhimu sana katika kupima hasa mfumo wa fahamu. Una uwezo mkubwa sana wa kuweza kupima ubongo na kuweza kuelewa ni matatizo gani yaliyopo, kuweza kupima mgongo na sehemu nyingine nyingi. Aidha, huu mtambo ni mkubwa sana hapa Tanzania, ni 3 Tesla Magnetic Resonance Imaging ambao umeanza kufanya kazi takriban mwezi mmoja uliopita. Mpaka sasa hivi unaendelea vizuri na watu wanaongezeka, na tunategemea kwamba tutaendelea kupima watu wengi zaidi katika huu mtambo. Aidha, ni vizuri kama wagonjwa wengi ambao wanafahamu ambao wako karibu na Dodoma wakaweza kupimwa katika huu mtambo ili kuweza kufahamu matatizo yao zaidi ya ubongo, ya mgongo na sehemu nyingine za mwili, ambapo wanaweza wakapata huduma nzuri katika serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Watu wengi wanaofika hapa Dodoma, labda wageni pamoja na hawa wenyeji, hasa Dr. Humphrey, wanasumbuliwa na vitu gani mkiwa hakiki afya zao kupitia MRI?
Hasa sana katika magonjwa ya migongo. Kwenye sehemu za fahamu unakuta wale watu wenye miaka kuanzia 45 kwenda mpaka 60, 70 wana matatizo makubwa sana ya mgongo ambayo huwa kwa kawaida hayaonekani kirahisi na x-ray za kawaida au na CT scan. Lakini kwa kutumia huu mtambo ni rahisi sana kuona. Aidha, magonjwa ya kwenye fahamu, kwenye ubongo nayo kama watu wanaopata stroke hazionekani kirahisi, Nazo hizo zinaonekana. Wale wenye saratani za kwenye ubongo kirahisi sana hii mashine unaweza ukaziona. Cha muhimu ni kuwa na mtaalamu ambaye ni competent na ambaye anaweza kuangalia zile picha na kutoa taarifa sahihi, pamoja na kuwa na technician ambaye ni mzuri wa kuoperate hii mashine.
Sawa sawa, usiogope kuhamia Dodoma. Hii inadhihirisha wazi kwamba serikali imejipanga dhahiri shahiri kukuwezesha wewe kuhamia Dodoma. Karibu makao makuu ya nchi Dodoma.
Whoa, whoa, yeah. Ay, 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 woo. Ay, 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 woo. Whoa, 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 whoa. Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania.
Mashine ya CT scan, na hapa anaonekana mmoja kati ya wananchi wakipata huduma hii. Inakadiriwa kwamba ni kati ya mashine ya kwanza kabisa ya kiwango hicho kufungwa hapa makao makuu ya nchi Dodoma, na inapatikana katika hospitali hii ya Benjamin Mkapa iliyokuwepo hapa Dodoma. Ni kusema kwamba serikali imejitahidi kwa kiasi kikubwa kusogeza huduma za afya za kiwango cha hali ya juu hapa Dodoma, kwa nia hiyo ya kuifanya kwamba Dodoma ni makao makuu ya nchi na vitu vyake angalau viwe katika hali bora na kiafya mithili ya eneo lenyewe tunalolitazama la afya. Bado naye Dr. Humphrey anaweza akatueleza hapa ndio wanasoma mambo yote. Karibu sana Dr. Na nini naona hapa mimi?
Asante sana. Nashukuru sana kwa kunipa hii nafasi. Ni kwamba hii CT scan ni computer tomography, is computed tomography ambayo ina uwezo mkubwa sana wa kuweza kuangalia kwenye ubongo na sana sana kuweza kuona kama kuna fuvu la kichwa limevunjika na mifupa yote. Ni nzuri sana katika mambo ya mifupa. Aidha, hii CT scanner ambayo ni ya kwanza kabisa hapa Dodoma ina slice 128, ni moja ya CT scanners hapa Tanzania ambazo ni nzuri kabisa ukiondoa ile ya Muhimbili, na hii zote zinafanana. Tuna wagonjwa takriban 12 mpaka 15 kwa siku ambao wanafanya hizi CT scanner hapa, na sisi tunatoa majibu yake kwa ajili ya madaktari kuweza kuyafanyia kazi. Hii CT scanner kwa kweli ni kwamba ni ya kisasa na umuhimu wake ni sana sana wale wagonjwa ambao wana stroke, wale ambao kuna damu imevia kwenye kichwa au kuna mgonjwa kapata jeraha labda amegongwa na gari amevunjika na damu inaonekana kwenye fuvu la kichwa kirahisi. Hata hivyo ina uwezo wa kuangalia vile vile tumbo la binadamu na kuweza kuona kama kuna saratani aina yote ile, labda saratani ya kwenye ini au iko kwenye sehemu tunazoziita pancreas, au vile vile kama kuna uvimbe wowote ule ambao umeota kwenye tumbo. Kwa hiyo tunaitumia sana kwenye tumbo, kwenye kifua. Magonjwa ya kifua ni mengi na tunatumia vizuri sana na tunaona vitu hivyo. Kama x-ray za kawaida zimeshindwa, basi hii CT scanner ndio inakuja inaona ule ugonjwa vizuri zaidi. Na kwa magonjwa yale ya kichwa ambayo CT scanner haikuweza kuona, kama nilivyosema hapo awali, ni kwamba tunampeleka huyu mgonjwa kwenye MRI ambaye sasa tunaweza kuona vizuri zaidi. Kwa hiyo mitambo yote hii ina mahusiano, sio kwamba unakuwa na CT ni basi au ni MRI basi au ni X-ray kawaida basi. Mitambo yote ina mahusiano. Kwa hivyo ndivyo tunavyofanya kazi hapa.
Whoa, whoa, yeah. Ay, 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 woo. Ay, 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 woo. Whoa, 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 whoa. Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania, Dodoma fahari yetu, Dodoma chaguo letu.
Bado naendelea kufuatana na Dr. Humphrey akinionyesha mashine za kisasa kubwa na zenye tajriba ndefu sana katika sekta ya afya ambazo zimefungwa hapa katika hospitali ya Benjamin Mkapa hapa Dodoma. Na sasa katika chumba hiki Dr. Humphrey ananiarifu kwamba tuko mbele ya mashine za kipimo cha matiti. Ni kusema kwamba akina mama wanahusika zaidi Katika mashine hizi. Labda Dr. Humphrey ungeweza kutuambia hapa katika mtambo huu mnasoma nini inakuwa? Karibu.
Asante sana. Kwa kawaida kwenye huu mtambo wa mammography unit tunawapima wakina mama, na malengo ya huu mtambo ni kuweza kufahamu mapema zaidi kama huyu mama ana saratani ya kwenye ziwa au kwenye titi kwa Kiswahili ambacho ni sawasawa.
Labda ungetufafanulia hapa hii mitambo ya kisasa kabisa. Karibu.
Katika hii skrini hii hapa ni kwanza tunachukua kompyuta tunaingiza jina la mgonjwa hapa na kuprogram zile view ambazo tunahitaji kwa huyo mama. Tukisha kumaliza hapa basi huwa tunaondoka na mama kwenda kwenye mashine.
Karibu, Twende huko kwenye mashine ili tupate kuziona hizo mashine zenyewe sasa. Na hii ndio katika mashine zenyewe za kupimia titi. Naam, Dokta, nafasi yako.
Hii ndio mashine yenyewe ambayo inatumika kupima titi la mama. Kwa kawaida huwa inatoa mionzi, lakini mionzi yake ni kidogo sana ukilinganisha na mashine nyingine, na zimekubalika hata na WHO, hiyo mionzi haiwezi kusababisha tena kansa nyingine. Kwa hiyo kwa kawaida huwa tunachukua titi la mama na mama mwenyewe akiwepo hapa, kwa hiyo titi huwa linaingia hapa. Tukisha kuliweka hapa, basi tunachukua huu mtambo hapa na tunagandamiza na hii kidogo hilo titi la mama. Tukishamaliza hivyo, sasa tunamwambia mama akae hapa na tunaenda kwenye screen, kwenye kompyuta pale kwa ajili ya kumalizia hicho kipimo. Ni kipimo ambacho hakiwezi kuchukua hata dakika mbili wala muda mfupi sana. Na hivyo picha ikishapatikana hapa inaenda kwenye workstation ambapo tunaziona na kuweza kuona kama kuna saratani. Kwa kawaida hii mashine ina uwezo wa kuona hata saratani miaka 2 kabla mama hajaona dalili za hiyo saratani yenyewe. Ndio maana inatumika katika kufanya screening, kuweza kuona ugonjwa kabla mgonjwa mwenyewe hajaona huo ugonjwa. Yep.
Naam. Ni lugha nyepesi kusema kwamba mashine hizi za kupima saratani ya kina mama ziko nazo Dodoma. Na tumeona kwamba chama cha madaktari wanawake wanahangaika karibu nchi nzima wakitafuta nafasi ya kuwapima wanawake mambo ya matiti. Njoo Dodoma. Rais wako Dr. John Pombe Magufuli tayari ameshaifanya Dodoma kuwa kimbilio lako, na huu ni ushahidi tosha. Dodoma ni makao makuu ya nchi.
Whoa, whoa, yeah. Ay, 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 whoa, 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 whoa. Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania.
Asilimia kubwa ya wagonjwa wanahitaji x-ray hasa katika mambo haya ya afya, na hapa ndio nimesimama mbele ya x-ray na naambiwa ni moja kati ya x-ray za kisasa kabisa kuwahi kufungwa hapa nchini Tanzania na ipo Dodoma pia. Naam dokta, labda tuambie na mtambo wenyewe ulivyo.
Yeah. Hii kwa kweli ni x-ray ambayo inatoa picha nzuri sana ukilinganisha na x-ray nyingine zote ambazo tunazo hapa. Kwa kawaida hii tunapima wagonjwa, tunaweza kupima miguu, tunapima tumbo, tunapima kifua, tunapima na fuvu la kichwa kwa ajili ya kuweza kuona kama kuna ugonjwa wote ule, kama kuvunjika au kama kuna saratani au kuna mgonjwa yote ambaye ana infection. Kwa kawaida tunaona zaidi ya wagonjwa 30 mpaka 40 kwa siku katika idara hii, na vile vile picha zake zikitoka hapa sio picha kama kawaida ya kutembea na filamu. Kwa kawaida picha zinaingia kwenye kompyuta na unaweza ukaangalia jinsi ambavyo unapenda ili uweze kuweza kupata ugonjwa ambao anao mgonjwa. Aidha, hii imepunguza sana mionzi. Mionzi yake sio mingi kama x-ray nyingine ambazo zilizopo, lakini hii ni ya kisasa zaidi, mionzi kidogo zaidi, na ya picha inapatikana kwa haraka zaidi, haina matatizo. Kwa hiyo nakaribisha watu wengi waje katika Benjamin Mkapa kwa ajili ya kufanya vipimo vile ambavyo wamekosa mahali pengine. Kwa hapa vipimo ni vingi na wanaweza kugundua matatizo kwa haraka zaidi.
Whoa, whoa, yeah. Ay, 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 whoa, Dodoma chaguo letu.
Mtambo wa fluoroscope ni kati ya mitambo hiyo mipya ambayo imefungwa hapa hospitali ya Benjamin Mkapa Dodoma. Tutasikia nini nafasi yake hasa katika afya za Watanzania kwa ujumla. Karibu Dr. Humphrey.
Asante sana. Kama alivyosema mtangazaji hapa, huu ni mtambo wa fluoroscopy, na kwa kawaida mgonjwa huwa anakaa hapa au analazwa hapa, na kwa kawaida technician anakaa upande ule kule, na huwa mionzi inatokea hapa kwa ajili ya kumpima mgonjwa. Kwa kawaida wakati tumempa mgonjwa dawa, tuna uwezo wa kuangalia kama mgonjwa ana kansa au ana saratani kwenye sehemu ya kumezea chakula, au kama kuna saratani au vidonda vya tumbo kwenye tumbo, au kuna uvimbe wowote ule ambao uko katika sehemu ya chakula. Kwa hiyo tukishampa mgonjwa dawa huwa analala hapa, na sisi basi tunakaa upande ule kule na kuweka mionzi kidogo na kuweza kuangalia. Kwa hiyo huwa tunafuata jinsi dawa inavyokwenda na kuweza kuona kabisa kwamba hapa kuna kitu chochote, kama kuna uvimbe tutauona, kama kuna kidonda tutakiona, au kama kuna kitu kingine chochote kile ambacho sio cha kawaida katika mwili wa mwanadamu, hapa tunaweza tukaona vizuri zaidi. Kwa hiyo kwa kawaida watu wengi wanasana vidonda vya tumbo, ni vizuri unaweza ukaja ukaviona hapa. Na watu ambao kidogo umri wetu umekwenda, sehemu ya koo inakuwa ina matatizo, hiyo tunaweza tukapima kwa mtambo huu na tukaweza tukaona vizuri zaidi na matibabu yakaweza kuendelea kwa faida ya mgonjwa.
Kwa muda mwingi tumeona Dr. Humphrey akituonesha baadhi ya kazi za mashine kubwa kabisa za afya zilizofungwa hapa katika hospitali ya Benjamin Mkapa hapa Dodoma. Ni kusema kwamba kwa wale wanaohamia Dodoma, afya zao zitakuwa sahihi kabisa na zitakuwa zinaangazwa katika darubini ya hali ya juu kutokana na uimara wa hospitali hii. Hospitali ambayo kwa mujibu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inataka kuifanya kama iwe ni shabaha kubwa kabisa ya afya katika eneo hili la Afrika Mashariki na Kati pamoja na kusini ya jangwa la Sahara.
Whoa, whoa, yeah. Ay, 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 woo. Ay, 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 woo. Whoa, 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 whoa. Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania, Dodoma.
Watumishi Housing Company wanakuletea makazi bora na ya kisasa Geza Ulole Residence Kigamboni jijini Dar es Salaam, kilomita 17 kutoka feri na kilomita 15 kutoka daraja jipya la Kigamboni. Mradi wa Geza Ulole Residence una nyumba za kisasa za maghorofa na nyumba zinazojitegemea zikiwa na vyumba viwili hadi vitatu vya kulala, huku zikiwa na vitu vyote vya muhimu ndani kama sebule kubwa, sehemu ya kulia chakula, jiko, store, chumba cha kujitegemea yani master bedroom. Nyumba zipo pembezoni mwa barabara na dakika 5 kutoka bahari ya Hindi. Bei ya nyumba ni kuanzia milioni 33 tu. Unasubiri nini mtumishi? Miliki nyumba yako leo kwa kulipa kidogo kidogo kwa mkopo nafuu wa muda mrefu hadi miaka 25. Kupata nyumba, chukua fomu katika ofisi za Watumishi Housing Company zilizopo jengo la Golden Jubilee Tower, ghorofa ya 4. Watumishi Housing Company, dhamana ya uwekezaji katika nyumba.
Kwa jina naitwa Salome Kasanga, mimi ni mkurugenzi katika huduma za uuguzi hapa Benjamin Mkapa. Majukumu yangu kama mkurugenzi wa huduma za uuguzi ni kuratibu na kusimamia shughuli zote za kiuguzi zinazofanyika ndani ya hospitali, na hasa katika huduma zile za wagonjwa wanaolazwa hapa hospitalini. Wagonjwa wetu tunaowalaza hapa ni wanaume ambao wanahitaji upasuaji na wanaume ambao hawahitaji kupasuliwa. Pia tunawahudumia wanawake ambao wana matatizo ya magonjwa ya kina mama pamoja na wazazi. Vile vile tunayo wodi ya watoto ambao tunahudumia watoto kuanzia miaka 10 kushuka chini. Pia shughuli zingine ni kuhakikisha kwamba wagonjwa wetu wanaokuja kutibiwa hapa hospitalini wanapata huduma stahiki pasipo kuwa na malalamiko. Tunayo Huduma hiyo ambayo zaidi inashughulikiwa na watu wa ustawi wa jamii, nikishirikiana nao kwa sababu ndio idara zangu. Na hasa idara yangu ina huduma nne. Ina huduma ya uuguzi, ina huduma ya wagonjwa wa upasuaji, ina huduma upande wa utasishaji na vile vile huduma ya ustawi wa jamii. Na vile vile ninashirikiana na kurugenzi ya fedha kuhakikisha kwamba wagonjwa wetu wanalipia wale wanaostahili kulipia na wanapata stakabadhi inayowastahili kupata. Alafu vile vile ninashughulikia masuala ya kuhakikisha kwamba wale wagonjwa ambao wanahitaji misamaha wanatibiwa kwa kufuata taratibu zilizowekwa na hospitali yetu.
Dodoma fahari yetu, Dodoma chaguo letu, Dodoma yetu ile yetu wenyewe.
Dirisha muhimu katika hospitali ya Benjamin Mkapa hapa Dodoma. Nasema dirisha muhimu kwa sababu ni dirisha la bima ambalo linahudumia bima ya afya, inapokelewa hapa Benjamin Mkapa Hospital. Lakini pia dirisha hili jingine kwa upande wa pili kidogo, masafa kutoka hapa niliposimama, ni dirisha la wazee. Wazee wanapewa upendeleo maalum hapa Dodoma, na hata ukibidi kulipa cash basi utaweza kulipa. Lakini la muhimu kwa wale watumishi wa umma wanaohamia hapa, bila shaka wana huduma ya bima ya afya, wanakaribishwa na wahudumu wanaendelea na hizi shughuli. Na kukutanisha na mmoja kati ya wafanyakazi wa serikali ambao familia yake imehamishiwa hapa Dodoma na anapata huduma hapa.
Naitwa Tupokigwe Mwatija Kodi.
Nini hasa kimekuleta?
Kilichonileta hapa ni kwa ajili ya matibabu. Ninasumbuliwa na mifupa. Kwa nilianza matibabu toka mwezi wa 5 hapa Benjamin Mkapa, ila matibabu yangu yalianzia Muhimbili. Baada ya uhamisho kuja huku kikazi, ikabidi nianze matibabu rasmi hapa baada ya kwenda Muhimbili. Kwa hiyo ninaonwa na madaktari na kuna baadhi ya vipimo daktari alioda nikafanyiwa, na leo nimekuja kwa ajili ya kipimo kingine, na kliniki yangu ni leo. Naonwa na daktari wa mifupa.
Sawa, salamu zako kwa wanaohamia hapa Dodoma ni nini?
Mimi nawakaribisha wasihofu kwa sababu kuna fursa. Kwa upande wa afya ni kama hivi tuna hii hospitali ni nzuri, ni kubwa, na tuna matumaini kwamba serikali itaongezea wahudumu, watakuwa ni wengi. Kwa watu wasikate tamaa kwamba labda alikuwa anaumwa anatibiwa Muhimbili, anatibiwa hospitali zingine kubwa Dar es Salaam, huku atakosa huduma. Hapana.
Ni mmoja kati ya watumishi ambao wanahamia hapa Dodoma na wako hapa Dodoma, yuko na familia yake na tumeona amefika hapa Benjamin Mkapa na amepata huduma nzuri. Kwa hivyo mimi na wewe tunaanza safari ya kilomita hizi 430 za kuja Dodoma. Karibuni sana tu kutoka Dar es Salaam. Katika sehemu ya mapokezi ndio hatua ya kwanza kabisa ya mgonjwa anapoingia hapa katika hospitali kuu ya Benjamin Mkapa, moja kati ya hospitali ya rufaa kubwa kabisa hapa mji mkuu wa kisiasa wa Tanzania, Dodoma. Hili ni eneo ambalo lina mandhari kama ya viti 50 hivi ambavyo mgonjwa anakaa hapa ili kuweza kujiorodhesha. Lakini jambo la muhimu zaidi ni katika mkono wangu wa kushoto nimekamata fomu. Fomu hii ambayo inahusika zaidi na kuona aina gani ya tiba ulizozipata hapa, je, unaridhika nazo na kadhalika. Na fomu hizi zinafanyiwa kazi kwa umakini mkubwa kuona kwamba matibabu yanayopatikana hapa yanakuwa ni ya kuridhisha. Na mmoja ya wagonjwa ambao wamepata huduma kama hii. Fomu hii inakuwa inahusisha nini na nini?
Fomu hii ni kwa ajili ya maoni ya wateja kuhusiana na huduma za hapa Benjamin Mkapa Hospitali.
Na wewe umezionaje?
Huduma za hapa kwa kifupi ni nzuri, zinaridhisha kwa sababu tangu unapofika mapokezi hautumii muda mrefu kupata faili lako na kwenda kwa daktari. Pia unatumia muda mfupi wa kuona na daktari. Kuna huduma za maabara ambazo pia zinatumia muda mfupi, na Pia huduma ya kupatiwa dawa hatukai muda mrefu kwenye foleni. Huduma za hapa kwa kifupi zinaridhisha.
Wanasema ni sahihi kwao. Labda huduma hizi zinasaidia katika msukumo wa serikali iliyoko madarakani kwa sasa, ambayo inaamini kwamba huduma za afya ziwe bora zaidi kuwafikia wananchi. Kwa hivyo wananchi wanasema ili kujua serikali iongeze nini katika sekta ya afya nchini Tanzania, hatimaye kuona kwamba azimio la Abuja linatekelezwa kwa ufasaha wake katika serikali ya Dr. John Pombe Magufuli kuhusu umuhimu na kasi ya sekta ya afya barani Afrika. Kumbuka kwamba tunapitisha matangazo haya kutoka hospitali kubwa kabisa na ya kisasa ya rufaa ya Benjamin Mkapa, makao makuu ya nchi Dodoma. Katika taasisi kubwa ya afya ambayo inakadiriwa kwa sasa inahudumu kwa vitanda 400 vya kulaza wagonjwa. Hapa wagonjwa wanafika tayari kwa kumuona daktari. Inasubiriwa tu ili aweze kuingia na kuwasilisha shida yake kwa wakuu wa afya hapa ili kuweza kujua anatibiwa vipi. Huyu ni ndugu Awadh, mmoja ya wahudumu hapa, anaendelea kutoa taaluma kabla ya wagonjwa hawa kumuona daktari wa zamu.
Lengo la kutoa elimu ya afya katika hospitali yetu ni kujaribu kutengeneza mazingira rafiki kwa huduma na hasa kwa wanaopatiwa huduma, ikiwa ni pamoja na watoaji wa huduma, kuhakikisha huduma zinatolewa kwa wakati, lakini pia ni huduma ambazo zinakuwa stahiki kwa kila mmoja anayetembelea hospitali yetu.
Karibu saa 20 kwa siku mbili nilitumia hapa hospitali ya Benjamin Mkapa nikiandamana na waandamizi Neema pamoja na Mwanaidi kunitembeza sehemu kadha, na hii ndiyo kauli yake mkurugenzi, kaimu mkurugenzi wa Benjamin Mkapa.
Hospitali ya Benjamin Mkapa ni hospitali ya rufaa ambayo ilizinduliwa rasmi mwaka 2015 mwezi wa 10 tarehe 13. Na ujio wa hospitali hii hapa Dodoma umeleta mapinduzi makubwa katika sekta ya afya kwa mkoa wa Dodoma, kanda ya kati na Tanzania kwa ujumla. Kwa mfano, hospitali hii ambayo ni ya kisasa kama inavyoonekana, majengo yenyewe yalivyojengwa, haina tofauti kabisa na hospitali zingine zilizoko nje ya nchi ambako Watanzania wengi wamekuwa wakienda kutafuta matibabu. Kwa hiyo sasa hospitali hii inapatikana hapa Tanzania, hususan hapa Dodoma, ambayo ina vifaa vya kisasa na vya hali ya juu kwa ajili ya uchunguzi na pia matibabu kwa wagonjwa. Mfano, tunayo CT scan ambayo ni ya kisasa kabisa yenye slices 256 na pia MRI yenye Tesla 3. Hivi ni vifaa vya kisasa ambavyo vinapatikana kwa uchache sana katika bara hili la Afrika. Kwa hiyo uwepo wa vifaa hivi inakuwa ni kivutio kikubwa sana kwa wataalamu. Unajua sisi kama madaktari tunapenda sana kufanya kazi sehemu ambayo ina vifaa tiba ambavyo vinaweza kusaidia wewe kutambua ugonjwa wa tatizo la mgonjwa alilonalo, ili kusudi uweze kutoa matibabu stahiki, ili kusudi mwisho wa siku mgonjwa huyu aweze kupona. Kwa hiyo kimekuwa ni kivutio. Wataalamu wengi wangependa sana kuja kufanya kazi hapa, na pia uwepo wa hii hospitali kama hospitali ya rufaa hapa Dodoma, ambapo ndo makao makuu ya nchi, imeilazimu sasa serikali kuanza kuhamishia wataalamu mbalimbali waliobobea katika fani mbalimbali za magonjwa ili kusudi waweze kuhudumia Watanzania kwa ujumla wanaokuja kutafuta matibabu hapo hospitali ya Benjamin Mkapa. Lakini pia kijiografia, Dodoma iko katikati ya nchi. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kuwa na hospitali kubwa ya aina hii kuwawezesha Watanzania wanahitaji huduma hizi za kibingwa kutoka sehemu yoyote ile ya nchi kufika hapa kiurahisi, tofauti na ilivyokuwa imezoeleka kwamba direction ilikuwa ni moja kwenda Dar es Salaam. Mtu kutoka Kigoma kwenda Dar es Salaam kidogo ilikuwa ni changamoto, mtu kutoka Mbeya, Mtwara kwenda Dar es Salaam ilikuwa ni changamoto, lakini kwa sababu Dodoma iko katikati mwa nchi, kwa hiyo inakuwa ni rahisi mtu kutoka sehemu yoyote ya nchi hii na kufika hapa kiurahisi, na hivyo kuwafanya Watanzania waweze kupata huduma wanazostahili katika serikali hii ya awamu ya tano ambayo imejikita zaidi katika kumhudumia mwananchi wa hali ya kawaida kabisa. Kwa hiyo uwepo wa hii hospitali ambayo Imejikita zaidi pamoja na kutoa huduma zote za afya na za kibingwa, lakini hasa imejikita zaidi katika kutoa huduma za hali ya juu, kwa maana ya huduma za afya za hali ya juu. Kwa lugha ya kitaalamu tunaita specialized and super specialized services. Kwa mfano, pamoja na huduma zingine zote tunazotoa, kwa mfano upasuaji wa kawaida unayofanyika, huduma za mama na mtoto, huduma za watoto, matibabu ya magonjwa ya watoto pamoja na mengine yote, lakini tunajikita zaidi katika kutoa huduma ambazo ni super specialized. Kwa mfano huduma za figo, magonjwa ya figo. Hivi karibuni tuko mbioni kufunga mashine za kusafishia damu kwa wagonjwa ambao figo zao zimeshindwa kufanya kazi, kwa maana ya hemodialysis. Tayari tumeshaagiza mashine hizo kupitia MSD na hivi karibuni zitafika hapa na zitafungwa na hizo huduma zitaanza kupatikana hapa. Lakini pia tumejikita zaidi katika kutoa huduma za kibingwa kwa upande wa endoscopy services. Endoscopy services kwa maana ya kufanya upasuaji wa kisasa kwa kutumia matundu madogo. Wananchi wengi wamekuwa wakihangaika kutafuta huduma hizi, wengine wanaenda nje ya nchi, lakini kuna baadhi ya hospitali, kwa mfano hospitali ya taifa Muhimbili walishaanza kutoa hizi huduma, lakini sasa tutahakikisha na hapa zinakuwepo ili kusudi wananchi waweze kuzipata huduma hizi hapa hapa. Ina faida nyingi kama ambavyo tumeshasikia kwenye vyombo vya habari. Kwanza, mgonjwa hawezi hakai sana hospitali baada ya kufanyiwa, anakaa siku chache anaondoka, anakuwa ameruhusiwa. Lakini pia maumivu, lakini pia hata muonekano, anakuwa hana lile kovu kubwa. Kwa hiyo inakuwa ni faida kwa wananchi kufanyiwa upasuaji ulio salama bila kumwachia kovu lililo kubwa ambalo linaweka muonekano ambao sio mzuri. Lakini pia hizi endoscopic services pia tunazitumia katika upasuaji wa maradhi ya pua, koo na masikio, na pia zitatumika katika uchunguzi wa maradhi mbalimbali, kwa mfano maradhi yanayohusiana na mfumo wa chakula. Kwa mfano wagonjwa wengi wamekuwa wakilalamika madonda ya tumbo, lakini ili kusudi mtu aweze kutambulika kweli kwamba ana magonjwa ana vidonda vya tumbo, basi huduma za endoscopy zitasaidia sana kwa kupitishiwa kile kipimo na kuweza kuangalia kwa kutumia hiyo darubini kuangalia kwenye njia ya chakula kugundua kama kweli mgonjwa hana vidonda vya tumbo au la. Kwa hizo huduma zitakuwepo hapa, lakini pia hiyo inaenda sambamba na huduma za kuchunguza utumbo mpana. Kumekuwa na wimbi kubwa sasa la saratani kama tunavyofahamu wananchi, saratani umekuwa ni wimbo sasa katika sekta ya afya. Ni magonjwa ambayo yalikuwa yamezoeleka sana katika nchi zilizoendelea, lakini sasa na sisi kwa ubadilishaji wa tabia sasa kwa upande wa vyakula tunavyokula na ujumla lifestyle kubadilika, tuna almost tunataka kuendana na wale wenzetu wa nchi zilizoendelea. Kwa hiyo maradhi ya saratani yamekuwa yakiongezeka kwa wingi. Kwa hivyo miongoni mwa saratani hizi ni saratani zinazoshambulia utumbo mpana. Kwa hiyo katika hizi huduma za endoscopic services pia tutaweza kuchunguza utumbo mpana kwa kufanya colonoscopy, lugha ya kitaalamu tunaita kuchunguza utumbo mpana kama kuna dalili zozote za saratani au la, na hivyo kuwezesha kugundua mapema na kuweza kutoa matibabu stahiki kwa mgonjwa atakayegundulika kuwa ana saratani ya utumbo. Tayari vifaa tiba vimeshafika ambavyo vilivileta mzabuni kutoka Ujerumani, Castos. Vifaa tiba vyote vimefika na viko katika hatua mbalimbali za ufunguaji, kwa maana ya usimikwaji, ili kusudi hapo baadaye tuanze kutoa huduma hizi. Lakini pia kwenye endoscopy system kutakuwa na mfumo ambao utawezesha sasa kwamba daktari anapokuwa anafanya upasuaji kwenye chumba cha upasuaji ana uwezo wa kuwasiliana na daktari mwingine nje ya nchi na kupeana ushirikiano au ushauri kwamba sasa aendeleeje na huo upasuaji, kwa maana ya kwamba kutakuwa na kifaa cha telemedicine kwamba anaweza akawa anafanya upasuaji hapa lakini akashirikiana na daktari aliyoko Marekani au Ujerumani na wakashauriana kulingana na hali ilivyo. Lakini pia hiyo telemedicine inaunganisha pia maeneo ya wanafunzi kujifunzia. Kutakuwa na chumba maalum ambacho kitafungwa mitambo hii, ambapo wanafunzi sio lazima wote waende theater, watakaa kwenye chumba fulani na kuweza kuona kinachoendelea kule theater.
Hii yote iko katika huu mfumo wa endoscopy system, lakini pia kutakuwa na maabara maalum ya kujifunzia wataalamu kwa maana ya madaktari kwa ajili ya kutumia vifaa tiba hivyo, ambayo na yenyewe imekuja pamoja na vifaa vyote vilivyoletwa na huu mzabuni Castos. Na hii inalenga hasa kuifanya hospitali hii kuwa kituo mahiri cha kufundishia wataalamu hawa wa kutumia vifaa hivi vya endoscopy ndani ya nchi, lakini pia nje ya nchi, kwa maana ya Afrika Mashariki, hata nchi nyingine zilizoko jirani mwa Afrika Mashariki wataweza kutuma wataalamu wao kuja hapa hospitali ya Benjamin Mkapa ili kusudi waweze kupata mafunzo katika au kupitia maabara hii itakayokuwa imewekwa hapa. Kwa hiyo serikali imejipanga kuhakikisha kwamba hospitali hii inakuwa ni ya kisasa, kama nilivyoeleza kwamba lengo hasa ni kupunguza zile rufaa za wagonjwa kwenda nje ya nchi, kwamba huduma hizi zipatikane hapa hapa Dodoma. Na pia tuko katika hatua mbalimbali za mazungumzo na wadau mbalimbali kikiwemo Chuo Kikuu cha Dodoma na shirika la Kijapani linaloitwa Tokushukai kwa ajili ya kuanzisha huduma za upandikizaji wa figo. Eneo lipo lililotengwa kwa ajili ya shughuli hizo, na tayari wataalamu wetu kutoka hospitali ya Benjamin Mkapa pamoja na Chuo Kikuu cha Dodoma wameenda nchini Japan katika makundi mawili kwa ajili ya kujifunza juu ya upandikizaji wa figo. Kwa hiyo tuko katika maandalizi. Tunatarajia tutakapokamilisha ununuzi wa vifaa tiba vinavyohusiana na upandikizaji wa figo na pia mafunzo kwa hao wataalamu, basi huduma hizi zitaanza kupatikana hapa hapa hospitali ya Benjamin Mkapa. Na hii imekuwa ni sababu mojawapo kubwa ya kupeleka wagonjwa nje ya nchi kwa ajili ya kupata huduma hii, lakini sasa tutakapokamilisha hapa, huduma hizi zitaanza kupatikana hapa hapa hospitali ya Benjamin Mkapa. Pia tunayo maabara maalum ya kuchunguza na kutoa matibabu ya magonjwa ya moyo kwa maana ya Cardiac Catheterization Laboratory au kwa kifupi inaitwa Cath Lab. Hii nayo ni maabara muhimu sana, nafikiri nchini hapa kwa katika taasisi za serikali basi itakuwa ni ya pili, ukiacha ile iliyoko JKCI, basi nyingine itakuwa hapa kwa ajili ya kuwezesha kuchunguza na kutoa matibabu kwa hawa wagonjwa ambao watakutwa na magonjwa ya moyo. Na hili pia tunayafanya haya kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali zilizoko nje ya nchi. Kwa mfano kuna hospitali kule India tumeshafanya nao mazungumzo, wanasubiri tutakapokamilisha hivi vifaa, hii maabara itakapokuwa imekamilika, basi watakuja kushirikiana na sisi katika kutoa hizi huduma. Pia tunazo huduma za kibingwa kwa matibabu ya magonjwa ya macho, na hii tunaifanya kwa kushirikiana na hospitali ya New York, New York Presbyterian Hospital na chuo kikuu cha Weill Cornell. Hawa wadau pamoja na Utah University pia na yenyewe ni ya Marekani, wameshakuja hapa kwetu kama mara mbili. Tumeshafanya nao mazungumzo, tumekubaliana katika jinsi gani ya kuboresha hizi huduma za macho, na pia waliweza kutuunganisha na shirika la kidini linaloitwa LDS ambao wameahidi kutuletea vifaa tiba vya msaada kwa ajili ya magonjwa ya macho. Tayari vifaa tiba vimeshaorodheshwa na tuko katika mchakato sasa wa kuweza kuvipata kutoka huko Marekani. Kwa hiyo pindi vitakapofika, basi tutakuwa katika nafasi nzuri ya kutoa matibabu ya hali ya juu kwa maradhi ya macho. Lakini pia tunazo huduma maalum kwa viongozi. Kama nilivyoeleza kwamba tumeshaanza kupata viongozi mbalimbali na kuja kupata matibabu hapa. Kwa hiyo tumetenga maeneo maalum kwa ajili ya viongozi wetu wanapokuja hapa moja kwa moja waweze kupata matibabu na waweze kurejea maofisini kwao. Kwa hiyo tumetenga eneo maalum la kliniki kwa ajili ya viongozi wanapokuja hapa. Ni sehemu ambapo daktari ataenda atamuona, lakini pia kutakuwa na sehemu ya kupumzika, kusubiria kama anasubiria majibu na anasubiria dawa, basi atakaa hapo kusubiri, na baada ya siku basi ataweza kupata huduma zote stahiki na kurejea nyumbani. Lakini pia kuna sehemu za kulaza hawa viongozi wetu, ikiwemo bodi za VIP ambazo na zenyewe ziko katika makundi tofauti tofauti. Kuna VIP ambayo itaweza kumlaza kiongozi, itaweza kulaza viongozi wakuu wa nchi Lakini pia kuna VIP ambazo zitaweza kulaza viongozi wengine wa serikali wakiwemo mawaziri, makatibu wakuu, wakurugenzi na kadhalika. Kwa hiyo tumejipanga kwa kweli, serikali imejipanga kuhakikisha kwamba watumishi wote wanaohamia Dodoma, wananchi wote wanaohamia Dodoma kwa ajili ya ujio wa serikali mahala hapa, basi wanapata huduma zilizo bora za afya katika mji huu wa Dodoma. Pia tumeandaa mikakati mbalimbali ya kuboresha huduma za afya hapa hospitali ya Benjamin Mkapa. Siku za nyuma tumekuwa tukitumia sana masanduku ya maoni, lakini tumegundua kwamba wananchi wengi hawana hiyo tabia ya kutumia masanduku ya maoni kwa ajili ya kuwasilisha malalamiko yao. Kwa hiyo tukaamua tuweke namba za simu kwa ajili ya wao kuwasilisha malalamiko yao kwa kupiga simu. Na namba ya kwanza kabisa kama mtakavyoona ni namba ya mkurugenzi mtendaji, maana ya mimi kaimu mkurugenzi mtendaji iko pale, na muuguzi mkuu wa hospitali na mkurugenzi wa utawala, zote ndio tumeziweka pale. Kwa hiyo mgonjwa anapopata shida yoyote anaweza akatupigia simu tukamsikiliza na tukaweza kumsaidia na kurekebisha hilo tatizo ambalo ameliona. Kwa maana hiyo wanawaasa sasa basi Watanzania waweze kutumia huduma hizo ili kusudi kuwasilisha malalamiko yao, tuweze kuboresha hizi huduma hapa hospitali. Lakini pamoja na yote hayo, tumegundua kwamba ni wagonjwa wachache wanayeweza kutufikia kwa kutupigia simu. Tukaona basi ni bora tuanzishe dodoso mahususi kabisa kwa ajili ya wagonjwa kuwasilisha malalamiko yao, ili kusudi tuweze kuyatambua na tuweze kuyafanyia kazi kwa lengo la kuboresha huduma hapa ndani ya hospitali ya Benjamin Mkapa. Kwa hiyo dodoso hili limeanza, tumeshaanza kulitumia toka mwezi wa 6, kwa maana ya kwamba mgonjwa mwenyewe anaeleza sehemu gani kapata usumbufu au sehemu gani katumia muda mrefu sana, na pia kama kuna mtumishi yoyote ambaye amewasiliana naye kwa kutumia lugha isiyo nzuri, na pia kama kuna mtumishi ambaye yeye kamfurahisha, anaona kwamba huyu mtumishi kwa kweli anastahili kweli kufanya kazi katika hospitali ya Benjamin Mkapa, kwa maana kwamba amemhudumia vizuri, ametumia lugha nzuri, amemwelekeza vizuri kaelewa, basi anatujazia pale, kwa sababu watumishi wote kwa sasa wanavaa vitambulisho, wana name tags. Kwa hiyo ataweza hata kusoma jina la mtumishi na kuelewa kwamba mtumishi huyu kwa kweli kanijibu vibaya, basi ataandika jina lake pale. Mtumishi huyu kwa kweli amenihudumia vizuri, basi ataandika jina lake pale. Na hii yote inalenga katika kukusanya maoni ya wananchi na kutueleza sehemu gani tunatakiwa kuboresha. Pia tunakuja sasa na kauli mbiu ambayo itamwezesha kila mtumishi aliyoko ndani ya hospitali ya Benjamin Mkapa anatambua kuwa mwajiri wake ni huyu mgonjwa ambaye yuko hapa anayemhudumia. Kwa maana ya kwamba tunakuja na kauli mbiu ya vaa viatu vya mgonjwa ili utoe huduma iliyo bora na salama. Kwa maana ya kwamba sasa yeye ajiweke kwenye viatu vya mgonjwa, kwamba yeye ndo mgonjwa amekuja hapa, angelipenda ahudumiweje. Kwa hiyo kauli mbiu hiyo inamfanya mtumishi aweze kutoa huduma iliyo bora na iliyo salama kwa mgonjwa huyu, kwa sababu kama angelikuwa ni yeye angelipenda ahudumiweje. Ndio maana tunasema basi avivae viatu vya mgonjwa.
Ni kaimu mkurugenzi mkuu hospitali ya Benjamin Mkapa. Lakini kwa hawa niliofuatana nao na kunionyesha sehemu kadha, wana yepi angalau ya kukaribisha wewe? Tuanze na Mwanaidi.
Jina langu naitwa Mwanaidi Makao na kaimu mkurugenzi wa research. Nawakaribisha Watanzania wote katika hospitali yetu ya Benjamin Mkapa. Kama mlivyoviona vifaa vipo vya kisasa, madaktari wapo. Kwa hiyo karibuni sana. Pia nawaalika wanawake wenzangu mje tupime matiti. Kuna kipimo maalum cha matiti ambacho kinagundua kansa mapema sana na kupata matibabu.
Na kupata matibabu. Karibu sana. Na Neema, na wewe?
Mimi pia nawakaribisha Watanzania wote watakaokuwa na matatizo ya kiafya kufika kwenye hospitali hii maalumu ya Benjamin Mkapa, na hospitali yenyewe ndio hii ambayo imekuwa ikionyeshwa wakati wa kipindi cha Safari ya Dodoma. Karibuni sana.
Wenyewe wanasema ni super, tena super treatment katika hospitali ya Benjamin Mkapa, na ni kweli. Sasa wana uwezo wa kufanya telemedicine Mtu akiwa anafanya upasuaji hapa, daktari anaweza kuwasiliana na bingwa wa Amerika akamwelekeza kwa kile kitu ambacho kiko very complicated labda na kadhalika zake. Lakini pia napitisha matangazo haya katika Benjamin Mkapa ambayo ina airstrip maalum ya kutua helikopta kwa ajili ya waheshimiwa kadha kuwaleta hapa. Kuna VIP ya kutibu watu mithili ya marais hapa, lakini pia kuna theater sita muhimu kabisa kwa ajili ya upasuaji. Mimi ni Marina Hassan Marin. Karibu Benjamin Mkapa Hospital Dodoma, na kwa heri kutoka makao makuu Dodoma.
Housing Company wanakuletea makazi bora na ya kisasa jijini Mwanza katika eneo la Kisesa, kilomita 20 kutoka jijini Mwanza. Nyumba zipo umbali wa kilomita 2 tu kutoka barabara kuu ya lami na zina vyumba viwili na vitatu vya kulala, huku zikiwa zimesheheni sebule kubwa, sehemu ya kulia chakula, jiko, store na chumba kimoja cha kujitegemea, yani master bedroom, bila kusahau varanda mbele na nyuma ya nyumba na eneo la maegesho ya magari, huku zikiwa na viwanja vikubwa vya eneo la mraba kuanzia 900 hadi 1200. Mtumishi, miliki nyumba yako leo kwa kulipa kidogo kidogo kwa mkopo nafuu na wa muda mrefu hadi miaka 25. Kupata nyumba, chukua fomu katika ofisi za Watumishi Housing Company zilizopo jengo la Golden Jubilee Tower, ghorofa ya 4. Watumishi Housing Company, dhamana ya uwekezaji katika nyumba.
Mtanzania, kilichobaki ni kuunga mkono kauli hii.
Watanzania tujifunze kulipa kodi. Ukienda hotelini omba risiti, ukienda dukani omba risiti, chochote utakachokwenda kununua omba risiti.
Dai risiti halali ya EFD machine yenye taarifa sahihi kulingana na bidhaa au huduma uliyopata. Na wewe mfanyabiashara, hakikisha unatoa risiti halali ya EFD machine yenye taarifa sahihi kulingana na bidhaa au huduma uliyouza. Kumbuka, kutotoa au kutodai risiti ni dhuluma kwa nchi yako. Ona aibu. Ukiuza, toa risiti, na ukinunua, dai risiti. Kwa maelezo zaidi piga simu ya bure 0800 750 075 au 0800 780 078. TRA, pamoja tunajenga taifa letu.
Jamani Dodoma, Dodoma ya Watanzania, Dodoma fahari yetu, Dodoma chaguo letu, Dodoma yetu ile yetu wenyewe Watanzania, wana CCM. Jamani Dodoma uzuri wake wa asili, tembelea Kizota, nenda paka Chamwino, tembelea Zuzu, uwanja wa ndege.